Kumtafuta Mungu?
Why do we come and seek God?
Na kwa nini tunamhitaji Mungu?
And why do we need God?
Na kwa nini Mungu anataka tumjue zaidi?
And why God? He wants us to know Him more.
Ufalme wa Mungu una siri zake.
The kingdom of God has its own secrets.
Na ukijua siri za ufalme,
And when you know the secret of the kingdom, it means the kingdom is open to you.
maana yake ufalme umekuwa wazi kwako. Ufalme, ukijua siri, tunapoona mtu anaenda ATM machine
The kingdom, when you know the secrets, when you see a person goes to ATM machine taking money, if they don't know a secret, because they have to be given a secret of their account,
kuchukua pesa, kama hajui siri, kwa sababu lazima apewe siri ya akaunti yake, hata kama hela ni zake, kama hajajua siri,
even if he thought, if they don't know the secret, the password, the nearer,
password, namba ya siri, haleluya, hajaijua na akaunti ni yake, hata kama ni yako, hata uimbe nyimbo gani kwenye mashine ya ATM, hata upige makofi, hata urukeruke, haiwezi kukutolea pesa.
hallelujah, they don't know it, and the account is theirs, even if the account is yours, even when you sing any kind of song in the ATM machine, even if you clap, even if you jump, it can never give you money.
Lazima utafute namba ya siri,
It's a must for you to seek for the number, the password, even if you did not sing,
hata kama hujapiga wimbo, hata kama hujapiga makofi, hata kama hujavaa vizuri, hata ukivaa suti, usipokuwa na namba ya siri, mashine ya ATM haiwezi kukupa pesa yako.
even if you did not clap, even if you did not wear properly, even if you wear a suit, if you don't know your password, the ATM machine cannot give you your money.
Pesa ni yako, lakini utalala na njaa.
The money is yours, but you sleep with hunger.
Pesa ni yako, lakini utatembea hauna pesa.
Money is yours, but you walk without money.
Pesa ni yako, lakini utarudi nyumbani kwa mguu.
Money is yours, but you go home walking on foot.
Sio kwa sababu huna pesa.
Not because you don't have money.
Una pesa, iko kwenye account, lakini huna password.
You have money. It is in your account, but you don't have a password.
Kwa nini Mungu anatupa neema watumishi wake?
Why God gave his servants grace?
Tunasimama ili kuwafundisha watu namba za siri za ufalme,
We stand to teach people the passwords of the kingdom, so that when you get a secret, you start to walk with the
ili ukipata siri uanze kutembea na ufalme na wewe kila mahali.
Amen.
kingdom everywhere.
Ukiwa nyumbani kwako, ufalme wa Mungu upo nyumbani kwako.
In your house, your kingdom of God is there.
Ukiwa kwenye gari, ufalme wa Mungu uko na wewe kwenye gari.
When you are in the car, the kingdom of God is with you there.
Ukiwa unakula, ufalme wa Mungu umekaa na wewe kwenye kiti.
If you are eating, the kingdom of God is sitting with you and not touch you.
Ukiwa na watu, ufalme wa Mungu uko katikati ya watu, lakini uko kwako.
If you are with people, but the kingdom of God is with you.